Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JW Sabo Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea sababu zinazosababisha uume kuhisi uwashwa. Watu wengi sana wamekuwa wakiwashwa na changamoto mbalimbali na hawajui chanzo cha tatizo. Sasa kama uume wako unakuwasha mara kwa mara, basi naomba utege masikio yako, lakini kama kuna mwenzako amewahi kushare na wewe kwamba uume wake unakuwa unamwasha, basi hakikisha unashare naye video hii ili aweze kujifunza. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Wengi wamekuwa wakichanganywa na jambo hili, wengi wamekuwa wakituuliza mara kwa mara, je, kinachosababisha miwasho kwenye uume ni nini? Sasa hapo nitakupa hinti moja moja, nitakupa sababu saba zinazosababisha uume kuweza kuwashwa. Namba moja tunasema ni friction baada ya tendo la ndoa, ambayo tunasema ni msuguano mkali. Kama hakuna vilainishi, unakuta uke unakuwa mkavu, uke unakosa maji maji, basi uume huo unawashwa ngozi kwenye unawashwa ile ngozi yake huwa inawashwa. Inatokana nini? Inatokana na ule msuguano mkali na kukosa vile vilainishi. Ndio maana kama wewe mwanamke uko hapo uke wako ni mkavu, hiyo imetokana na changamoto ya homoni kuvurugika. Kwa hiyo homoni zako zikishavurugika, uke wako unakuwa mkavu. Kama uko hapo, basi hakikisha unatumia bamia, zitakusaidia. Haina haja ya kutumia vilainishi vingine kama mate, hicho ni hatari sana kwa afya yako. Uke wake una vilainishi vyake ambavyo vina balance pia pH nzuri ya uke, ambayo pH nzuri ya uke ni 3.8 mpaka 4.5. Lakini namba mbili tunasema maambukizi ya zinaa, tunasema sexual transmission infection, ambayo wengine wamekuwa na changamoto ya gonorea, chlamydia, wana herpes, huanza na miwasho plus ute usio wa kawaida. Sasa kama unakuwa na miwasho na unakuwa na ute usio kawaida unatoka kwenye ume, basi ndugu yangu shtuka, hiyo ni changamoto ya magonjwa ya zinaa ambayo tumekuwa tukisema ni sexual transmission infection moja kwa moja. Kwa hiyo kama uko hapo unapata miwasho, basi na inatoka na ute, na kama we mwanaume unatokwa na ute unafanana kama usaa, ute unatoka kwenye ume, ndugu yangu shtuka, hiyo ni changamoto ya gono, ni maambukizi ya ni dalili ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa, sexual transmission infection. Hapo unaweza ukapata msaada zaidi. Namba mbili ni uchafu chini ya govi, wale ambao hawajafanya tohara, hajatairiwa, na kama uko hapo mwanaume hujatairiwa, ndugu yangu sio nzuri kiafya, sio nzuri kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaenda kutairiwa, kwa sababu kutairiwa ni moja ya kuwa msafi. Ondoa sweta, Waswahili wanasema. Kwa hiyo sasa ile govi huwa linatunza uchafu, lakini pia na jasho hili ambalo linakuwepo huwa moja kwa moja inapelekea kutoa harufu na pengine kuhisi miwasho, kwa sababu lile govi linalinda fungus au linafanya fungus waendelee kuishi bila kuwa na tatizo lolote. Lakini pia allergy, baadhi ya kondomu, baada ya kutumia kondomu zile za latex mara kwa mara zinaweza zikasababisha kuweza kupata miwasho na kuvimba kidogo kidogo, au pengine unakuta ume wako unakuwa mwekundu sababu ya kondomu ambazo umetumia, zinaweza zikawa ni chanzo cha mwasho moja kwa moja. Lakini pia inaweza ikawa ni allergy ya sabuni, dawa za kuosha, tunasema sabuni na dawa za kuoshea, ambazo unaweza zile sabuni ambazo zinakuwa na manukato moja kwa moja, zina nguvu zaidi, huwa zinavuruga wale bakteria wazuri ambao wapo kwenye uume, lakini pia na kuongeza wale bakteria wabaya ambao ndugu yangu hao wanaweza wakakuongezea miwasho kwa kiasi kikubwa. Lakini pia UTI kwa wanaume, pia mwanaume wanakuwa na UTI, ukihisi miwasho ya ndani pale maumivu unapokojoa, lakini pia kuhisi mkojo wako ukiwa unakojoa unapata maumivu na unahisi kama yanachoma, unachoma choma, basi ndugu yangu hiyo ni dalili ya una dalili mojawapo ya kwamba una UTI, unatakiwa ukachunguze. Wanaume pia tunaugua UTI na wengi sana tumekuwa na changamoto ya UTI sugu. Kwa hiyo kama mwanaume una changamoto ya UTI sugu, hakikisha unakunywa maji ya uvuguvugu sana, yatakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Na Kuweza kupona kabisa. Lakini pia tunasema fungus, kuwa na changamoto ya fungus ambayo tunasema ni yeast infection, ambayo ndo chanzo kikubwa. Unakuta ngozi inawasha, inatoa unga unga, sometimes inatoa na harufu, hutokea baada ya jasho na pengine unyevunyevu au ngono bila kinga. Kwa hiyo ukiona hiyo dalili, basi jua kwamba mojawapo ni chanzo chake ni fangasi ambazo utakuwa umezipata meiza kwa kufanya ngono isiyo salama. Kwa hiyo hizo ndo sababu zinazopelekea uume wako kuwasha. Tuambie hapo chini kwenye comment, unafikiria wewe ni chanzo kipi kinachopelekea uume wako kuwasha? Tuambie hapo chini kwenye comment, na kama unapitia miwasho basi wasiliana na Dr. Jimmy leo kupata msaada zaidi. Karibu na Mungu akubariki.